Kuwaomba ndugu zangu waumini wa dini ya Kiislamu kusamehe kilichotokea na kushiriki katika sensa ya watu na makazi itakayofanyika tarehe 26 mwezi huu katika nchi yetu, katika taifa letu.
Mshana amesema baada ya kutumika kwa takwimu hizo, TBC iliandikiwa barua na Tanzania Muslim Professionals Association kubainisha kuwa takwimu hizo si sahihi na TBC kuiandikia barua taasisi hiyo kuomba radhi kwa kosa hilo.
Mkurugenzi mkuu wa TBC amewaomba wanataaluma ya habari kuwa makini na takwimu wanazotumia ili kuepusha upotoshaji kwa umma. Wilaya ya Ileje Rosemary Senyamule amezindua rasmi ununuzi huo na kuwatahadharisha wananchi wilayani humo na maeneo jirani kutouza mahindi yote na kukosa ya chakula. Tujiunge na mwandishi wetu Hosea Cheyo mwenye taarifa zaidi.
Rosemary Sitaki Senyamule akizindua rasmi ununuzi wa mahindi ya wakulima, mahindi ambayo yatanunuliwa na serikali chini ya wakala wa hifadhi ya chakula nchini NFRA.
Uwepo wa hili soko pia umefanya wakulima wapate ari ya kuongeza kulima, kwa sababu wamejua kuwa wana uhakika wa mahali pa kuuzia, wana soko la uhakika. Shida kubwa ya wakulima maeneo mengi ni masoko.
Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu iliweka kipaumbele kuweka maghala katika kila sehemu kwa manufaa ya kuwasaidia wananchi wanaoishi huko.
Ni kwamba hawa wanunuzi wa hifadhi ya taifa wanachelewa kuja. Kwa hiyo tunakuwa tunauza kwa kutumia madebe, vipimo mbalimbali, lakini kama wangekuwa wanakuja kwa muda mwafaka, tungekuwa tunauza kwa kutumia mizani ambayo wananchi wetu wangeweza kujikwamua kiuchumi.
Afisa mazao wa wilaya ya Ileje Herman Njeje amesema zaidi ya tani 10,000 za mahindi zinatarajiwa kununuliwa kwa msimu huu ukilinganisha na msimu uliopita tani zaidi ya 6,800 zimenunuliwa katika kituo hiki cha Isongole wilayani Ileje.
Ni kwamba mwaka huu tumeweza kufikia kuzalisha tani 96 na mahitaji ya wilaya yetu karibu nafikia ni tani 43,000. Hivyo basi kuna ziada karibu tani 53, tani 53 ambazo sasa tunaona kuna haja kwamba zinapata fursa ya kuingia kwenye soko.
Kutoka hapa Ileje mkoani Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.